Ni siku 90 za kupanda mbegu, kustawisha na kuhakikisha dunia inafaidi matunda yake. Hatua ikapigwa na vijana 7852 kutoka Tanzania bara na Zanzibar, wakiwa tayari kupanda mbegu ya fikra, ubunifu, maarifa na vipaji ili kujenga uchumi wa taifa, huku miguu yao ikitiwa nguvu na wimbo wenye vina vya wana tunafikiri taifa linasonga. Taifa likawangoja kuwafuta jasho na kuwavika taji la ushindi chini ya shindano la Vijana Uchumi Challenge mwaka 2026.
Makofi mengi mengi na ikibidi standing ovation.
Washindi wetu wa Vijana Uchumi Challenge mwaka 2026, mshindi wa tatu ni Robert Leslie Malonga.
Atapewa hundi yenye thamani ya shilingi milioni 20. Makofi mengi mengi tafadhali.
Mshindi wetu wa pili ni Jacob Fabian Lugwisha.
Atajipatia kitita cha shilingi milioni 30. Makofi mengi mengi mengi.
Mshindi wa kwanza ni Geoffrey Samuel Sanga.
Anaondoka na kitita cha shilingi milioni 50. Wote tuinuke tumpigie makofi mengi. Ukumbi mzima tuinuke tumpigie makofi mengi tafadhali.
Safari ya kuibua mawazo bunifu ya vijana, kuyachambua, kuyakuza na kuyaunganisha na fursa za uwekezaji ikawafikisha vijana 100 katika kambi ya mafunzo na makuzi ya bunifu katika chuo cha uongozi cha Mwalimu Julius Nyerere Kibaha mkoani Pwani. Hapa vijana wakapikwa katika elimu ya fedha, ubunifu na uendelevu, utatuzi wa changamoto za kiuchumi, uwasilishaji wa mawazo na maandalizi ya miradi.
Tunaishukuru serikali sababu sisi mwaka huu wa 2026 ni wanufaika wa mkopo wa Ofisi ya Rais Maendeleo ya Vijana ambao tutatumia kutanua na kujenga kiwanda chetu kikubwa, kununua vifaa vya utafiti pamoja na mashine za uzalishaji wa dawa. Hiyo itaongeza pia nafasi kwa vijana wengine kupata ajira kiwandani pamoja na nje ambao ni wazalishaji. Pia tunaendelea na tafiti ya dawa zingine ikiwemo ukimwi, saratani ya tezi dume, uvimbe katika uzazi kwa wanawake pamoja na pressure. Tunapenda kushukuru kwa kutuona sisi vijana na kutupa nafasi. Tunazidi kuchapa kazi na kuwakilisha vema.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuunga mkono vijana, lakini sambamba na hivyo tumeweza kunufaika na mfumo wa manunuzi wa PPRA, kwani mpaka sasa tumeweza kufanya tenda zenye thamani ya zaidi ya milioni 800. Lakini pia tumeweza kuajiri vijana wenzetu takribani 25, wa kiume wako 20 na wa kike wako watano. Kimsingi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kututambua nafasi ya vijana na kutushika mkono. Niseme tu namshukuru Mheshimiwa Rais aendelee kutushika mkono vijana ili tujenge nchi hii kwa pamoja.
Mfumo huu utamwezesha kijana popote pale alipo kuweza kujisajili mwenyewe. Mfumo huu pia utamwezesha kijana kuweza kuomba maombi ya mkopo yanayokuwa yanatangazwa na serikali ambao ni maelekezo ya serikali. Mfumo huu pia utamwezesha kijana kuweza kuomba fursa zote zinazotangazwa na serikali. Mfumo huu utasaidia wizara kuweza kuwa na kanzidata ya vijana wote nchini na kuweza kutambua kijana yuko wapi, anafanya nini na anajishughulisha na nini. Mfumo huu utaweza kusaidia kurahisisha ugawaji wa rasilimali zinazokuwa zinatangazwa na serikali. Sambamba na hilo, mfumo huu tulianza kuutumia rasmi tarehe 28 na mpaka kufikia leo tayari vijana 390 wameweza kujisajili kwenye mfumo huu.
Julai 5 mwaka 2026, historia ikaandikwa. Vijana wakavishwa taji la ushindi wakisindikizwa na hazina maarifa kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila.
Vijana wetu wengi, kwa mfano, wakikuona wewe waziri mkuu hapa au akiniona mimi mkuu wa mkoa au akimwona waziri yoyote yule, Kwa sababu pengine hawajapata taarifa za kutosha, wanaweza kuhisi kwamba ninyi ni chimbuko la familia za kitajiri sana au ni chimbuko kutoka kwenye familia za viongozi wengi sana. Ukieleza hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mbele ya vijana wetu, inaongeza kitu kinaitwa intrinsic motivation, wanakuwa intrinsically motivated, lakini vile vile ina puff it up the spirit ya kuwa motivated extrinsically, kwamba wanakuwa motivated kwa ndani, lakini inaongeza kasi pia kuwa motivated kwa nje, kwa kuwa umewapa story ambayo ipo live. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa vijana kama ambavyo umewaona, wengi tunapata matatizo makubwa sana ya kufikiri makubwa sana na kusahau madogo sana. Lakini wakati fulani pia tunapata matatizo makubwa ya kuchagua miradi, ni mradi gani ufanye, mradi gani nisifanye. Kwa mfano, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi na vijana wangu pale nyumbani wawili, hii ni story ya kweli kabisa. Kijana mmoja alikuwa anawaza kumiliki magari na kijana mwingine akawa anazungumzia mambo ya kawaida sana. Huyu wa mambo ya kawaida nilimpa mtaji wa milioni 10, na huyu anayewaza kumiliki magari nikaenda benki ya CRDB kukopa ili amiliki lori linalobeba mizigo kwenda Kongo. Huyu kijana ambaye nilimpa milioni 10, Mheshimiwa Waziri Mkuu, alienda kuuza juice kwenye maeneo yenye mkusanyiko mkubwa, na kwa siku moja huyu bwana ana vijiwe vya juice kama vitano, na kimoja anapata shilingi 250,000 kila siku. Lakini huyu aliyekwenda kukopa lori anapata kama milioni 5 kwa mwezi, kwa sababu lori lake linakwenda mbali. Lakini huyu mwenye juisi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, anapata zaidi ya milioni 15 kwa mwezi. Sasa hoja yangu ya msingi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa wewe ni mchumi na unafahamu vizuri sana mambo ya miradi na kuna watu wengine hapa wana taaluma hizo hizo, nadhani kuna umuhimu mkubwa sana wa kumwelekeza kijana umuhimu wa kuteua mradi kulingana na situation zilizopo. Kwa mfano, unapoweka mradi uangalie internal rate of return, payback period, uangalie masuala ya return to investment na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa hiyo inaweza kasaidia ili kijana aweze kuondokana na miradi ambayo baadaye inaweza kubaki kuwa ni white elephant badala ya kuwa ni mradi halisi.
Shindano la Vijana Uchumi Challenge mwaka 2026 liliandaliwa na Ofisi ya Rais Maendeleo ya Vijana kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo ya vijana wakiongozwa na CRDB Foundation ambao ndio wadhamini wakuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tangu kuanzishwa kwa CRDB Bank Foundation mwaka 2023 tumekuwa chombo cha kimkakati cha kuunganisha nguvu ya sekta binafsi na vipaumbele vya taifa katika kuwawezesha wanawake, vijana, wajasiriamali wadogo na makundi maalum. Na hadi sasa tumeweza kuwafikia wajasiriamali wadogo 2,020,000, milioni 2 na elfu 20 ambao wamefikiwa na CRDB Bank Foundation, na tumewafikia kwa kutoa mitaji wezeshi yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 26 kwa kipindi hiki cha miaka 3, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini pia jambo kubwa zaidi katika jitihada zetu CRDB Foundation, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zimeenda zaidi utoaji wa mikopo, kwani CRDB Bank Foundation imetoa kipaumbele kwa wanufaika kwa kuwapa elimu ya fedha. Na hapa tunazungumzia elimu ya fedha jumuishi kwa maana ya matumizi ya benki, lakini pia tunazungumza na tutaongeza elimu ya fedha kuhusu huduma za bima, lakini pia huduma za social security kwa maana mifuko ya hifadhi ya jamii, na pia uwekezaji kwenye masoko ya mitaji ambayo inakuwa ndio jumuishi, huduma za fedha jumuishi kwa ujumla wake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwamba Tanzania ina vijana wenye vipaji na mawazo makubwa. Kinachohitajika ni kuwawezesha kuwaamini na kuwapatia mazingira yatakayofanya waamini kwamba ndoto zao zinaweza kuwa biashara zenye mafanikio na biashara hizo kuwa nguzo ya uchumi wa taifa letu. Tukiamini katika uwezeshaji huu wa vijana, Mheshimiwa Waziri Mkuu, taasisi yetu ya CRDB Foundation inajivunia sana kuwa mshirika wa serikali yetu katika uwezeshaji wa vijana kupitia wizara yetu ya maendeleo ya vijana, na sasa mpango huu wa madhubuti wa Vijana Uchumi Challenge. Katika kipindi kifupi tangu tulipoanza kushirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Vijana, tumetekeleza programu hii Tayari tumeanza kuona matokeo yanayotia moyo na yanayoonyesha kwamba vijana wa Tanzania wako tayari kuchangamkia fursa. Hadi sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, timu ya wataalamu kutoka CRDB Bank Foundation imefanikiwa kuhakiki miradi na biashara 77 kutoka maeneo mbalimbali nchini kwa lengo la kutathmini uhalisia wa biashara, uwezo wa uzalishaji, miundombinu na uwezo wa kurejesha mikopo. Kutokana na zoezi hilo, tayari CRDB Bank Foundation imetoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 500 kwa vikundi vya vijana wanaojihusisha na sekta ya kilimo, uvuvi, viwanda, ufugaji na usafirishaji katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Aidha, maombi mengine yenye thamani ya shilingi milioni 376 tayari yameshaidhinishwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na yako katika hatua za mwisho za kukamilisha mikataba ya mikopo, huku maombi yenye thamani ya shilingi bilioni 2.06 akiwa katika hatua za mwisho za uidhinishwaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mafanikio tunayosherehekea leo hayaishii kwenye kiasi cha fedha kilichotolewa. Mafanikio makubwa ni kwamba kupitia majukwaa ya uwezeshaji ya vijana ambayo tumeyazindua kote nchini kwa kushirikiana na wizara, tumejenga mfumo unaohakikisha kuwa kila kijana anayenufaika hapati fedha peke yake, bali anapatiwa ushauri wa kibiashara, tathmini ya mradi wake, elimu ya fedha, na kama tulizungumza pale awali, elimu ya fedha jumuishi, kwa sababu hawa pia watakuja kuwa ndio wateja wa mabenki, wa taasisi za bima na kadhalika, lakini pia usimamizi wa biashara pamoja na ufuatiliaji wa karibu ili kuhakikisha kwamba biashara ya kila kijana anayeanzisha inapanuka na kuwa endelevu bila kuwa kukutana na changamoto nyingi.
Upande wa Zanzibar, Mheshimiwa, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika bajeti ya mwaka huu kwa wizara ambayo mimi naiongoza yenye platform ya vijana imetenga takriban bilioni 47.3 kwa ajili ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, lakini ikilenga zaidi kuwawezesha vijana na maendeleo yao. Tutaendelea kushirikiana kwa pamoja kusema na vijana wenzetu, kuzungumza nao, kusikiliza changamoto zao. Tutazitafutia ufumbuzi pale ambapo zitakuwa ndani ya uwezo wetu.
Vijana Uchumi Challenge si tu shindano la kupata washindi, bali ni jitihada za kuanzisha mfumo wa kuwatambua vijana wenye mawazo na kuyaendeleza kwa maslahi ya taifa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Ofisi ya Rais Maendeleo ya Vijana inaiona Vijana Uchumi Challenge kama sehemu ya utekelezaji wa mwelekeo wa serikali wa kuwezesha vijana kushiriki katika uchumi wa taifa kupitia ubunifu, ujasiriamali, ujuzi, teknolojia na matumizi ya fursa zilizopo katika sekta mbalimbali. Shindano hili sio tu tukio la kutoa tuzo pekee, ni sehemu ya kujenga utamaduni mpya wa kuwawezesha vijana kufikiri kwa kina, kubaini changamoto za maendeleo, kupendekeza suluhisho na kuyageuza mawazo yao kuwa miradi, biashara na ajira. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia Ofisi ya Rais Maendeleo ya Vijana, serikali inaendelea kuratibu jitihada za kisekta zinazolenga kuhakikisha vijana wananufaika na fursa za ajira, ujuzi, mitaji, masoko, teknolojia, ubunifu na ushiriki katika maendeleo ya taifa. Katika mwelekeo huo, Vijana Uchumi Challenge imekuwa nyenzo muhimu ya kuwatambua vijana wenye mawazo bunifu na kuwaunganisha na mifumo ya uwezeshaji, ushauri wa kitaalamu, taasisi za fedha, sekta binafsi na wadau wengine wa maendeleo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ofisi inatambua kuwa vijana wana mawazo mengi yenye tija, lakini mara nyingi wanahitaji kupewa nafasi, mwongozo, taarifa, mitandao ya kitaalamu na uwezeshaji ili mawazo yao yakue na yaweze kuleta matokeo. Hivyo, baada ya tukio hili, ofisi itaendelea kushirikiana na wadau kuhakikisha mawazo yaliyoibuliwa kupitia shindano hili yanafuatiliwa, yanaendelezwa na yanaunganishwa na fursa mbalimbali za utekelezaji. Na hapa sio tu wale watakaopata tuzo leo, lakini wote walioshiriki katika mchakato, ikiwemo vijana 100 waliopatiwa mafunzo pale Kibaha.
Ni dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha vijana wanapewa nafasi ya kushiriki kikamilifu katika kujenga uchumi wa taifa. Hapa Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba anawapa vijana sababu za kuamini katika uwezo wao, wakiamini kuwa serikali iko tayari kuipa nguvu miguu yao.
Ninatoa pongezi kwa vijana wote walioshiriki katika shindano hili, kwani wameonyesha uthubutu, ikiwa uthubutu ni msingi wa mafanikio ya kila jambo. Huwa napenda kunukuu, huwa napenda kuvisomasoma vimisemo ambavyo huwa vinahamasisha. Niliwahi kukiona kimoja kikisema, asiyeweza kujaribu basi hakuna kitu anachokiweza. Asiyeweza kujaribu chochote basi hakuna kitu anachokiweza. Kwa hiyo uthubutu na kuchukua hatua ni msingi wa kufanikiwa katika mambo mengi. Nitoe pongezi pia kwa watendaji wote wa Ofisi ya Rais wakiongozwa na Mheshimiwa Waziri Joel Nanauka pamoja na timu ya wataalamu ikiongozwa na Katibu Mkuu pamoja na Mheshimiwa Waziri na timu ya wataalamu kutoka Zanzibar kwa kuwezesha hatua hii tuliyofikia. Kama mtakavyokumbuka, tukio hili la leo mgeni rasmi alipaswa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye kutokana na majukumu mengine muhimu ya kitaifa ilimpendeza kunituma kuja kumwakilisha. Nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunituma, kwani amenikutanisha na vijana wenzangu na nimejionea kwa macho yangu ubunifu ambao vijana wanaufanya. Na hawa waliofika tatu bora wamenigusa zaidi kwa sababu nimewahi kuwa waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi, na mada zao zilikuwa zinahusu maeneo hayo. Niwapongeze sana. Pamoja na kunituma, Mheshimiwa Rais amenituma, pamoja na kunituma kumwakilisha, Mheshimiwa Rais amenituma niwaletee salamu za pongezi kutoka kwake na kwamba anathamini na kutambua kundi la vijana na anatambua kwamba kundi hili ndio nguzo kuu ya kujenga uchumi na anategemea sana mawazo na ubunifu wa vijana katika kusukuma gurudumu la maendeleo ya taifa letu. Ukiwaona wazee wetu wakubwa wakubwa, mara nyingi huwa waongelei cha kubuni, waongelei mawazo sana mapya. Huwa utasikia enzi zetu, enzi zetu, enzi zetu. Kazi ya kufikiri kama ambavyo meweka kwenye kauli mbiu, kweli ni jukumu letu vijana, na niwapongeze sana vijana wa leo kwa kwani mmekuwa wabunifu sana. Hata hawa walioshiriki wameshiriki kilele tu, lakini kwa ujumla vijana wa leo wamekuwa wabunifu sana. Hongereni sana kwa ujumla wenu. Tumepata uwakilishi unaotuambia ubunifu huo. Aidha, Mheshimiwa Rais amesisitiza kuwa serikali yake anayoiongoza wakati wote itaweka kipaumbele katika kuzitafutia ufumbuzi changamoto za vijana sambamba na kuwahakikishia kwamba serikali yake itawashirikisha katika mipango na kutafuta fursa mbalimbali. Ndio maana aliunda wizara ambayo inashughulikia maendeleo ya vijana upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa upande wa Zanzibar ikawepo wizara inayosimamia vijana, ajira pamoja na majukumu mengine. Na nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri, umeanza vyema. Haya tuliyoyaona kule nje yanatafasiri kwamba wizara yako ni wizara ya maendeleo ya vijana, maendeleo ya vijana, tofauti na ambavyo ilikuwa inarahisishwa kidhani itakuwa wizara ya hamasa hamasa tu kwa vijana. Leo hii tumeona vijana wakiongelea uchumi, rika lile la vijana wakiwa wametumia fursa ya kawaida kabisa ambayo imesemwa sana kwenye ngazi ya halmashauri, wakapata mkopo. Nimeona pale takriban milioni 150, na baada ya hapo wameshiriki tenda ya zaidi ya milioni 800 kwa utaratibu wa kawaida kabisa. Na hivyo ndivyo ambavyo taratibu za kukua kiuchumi zinavyoanza. Wakiendelea vyema vijana wa aina hiyo na wakiendelezwa vyema, kuna siku watafika kwenye tenda za bilioni 5, bilioni 15, na baadaye wataweza kuwa hata na miradi iliyo mikubwa. Mimi nimezaliwa na wazazi wote wawili, hakuna anayejua kusoma na kuandika. Hakuna anayeweza kuandika jina langu, wote wawili, na hakuna aliyewahi kwenda darasa rasmi shuleni, hakuna aliyehudhuria darasa rasmi shuleni. Na mimi ni mtoto wa sita kati ya watoto kama 16 hivi wa baba, na ni wa sita kati ya watoto 11 wa mama. Na mimi ndo wa kwanza kwenda sekondari, ndo wa kwanza kwenda kidato cha 5 na 6, na ndo wa pekee wa chuo kikuu, na ndo wa pekee kwenye siasa. Lakini ilianzaje? Wakati naanza darasa la kwanza, mara ya siku ya kwanza nimeripoti shuleni, nilitandikwa viboko na baadaye nikapigana na aliyenicheka kwa sababu nilikuwa sijui Kiswahili. Niliambiwa nikatupe ufagio jalalani, mimi nikatupa kwenye maua. Yule aliyenicheka alikuwa na kazi baadaye. Kwa hiyo background inakuwa hivyo. Serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kuinua ustawi na maendeleo ya vijana. Kupitia Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050, serikali imetoa mwelekeo wa kujenga Tanzania yenye uchumi imara, jumuishi na shindani, pamoja na jamii yenye watu wenye uwezo, ujuzi, afya, ari na uzalendo. Dira hiyo inawatambua vijana kuwa sehemu muhimu na ndiyo nguvu kazi itakayowezesha Tanzania kuwa nchi yenye kipato cha kati cha ngazi ya juu, ikiwa ni pato la taifa la dola za Kimarekani trilioni 1 na wastani wa pato la mtu mmoja la dola za Kimarekani 7,000 kwa mwaka. Kwa msingi huo, serikali imejipanga na inaendelea kuhakikisha kuwa vijana wanapata nafasi ya kushiriki katika nyanja mbalimbali za kiuchumi zitakazowapa fursa za kupata ajira nyingi ili kujiongezea kipato. Mtazamo huu wa serikali umejengwa katika uhalisia wa mikakati inayotekelezwa kuhakikisha hakuna kijana wa Kitanzania anayeachwa nyuma na kushindwa kufikia ndoto zake. Kati ya yale ambayo serikali imeyafanyia kwa vitendo kwenye sheria ni pamoja na lile ambalo serikali kupitia matakwa ya sheria ya ununuzi wa umma imerekebisha sheria hiyo na kuweka kifungu kinachotenga 30% ya zabuni za umma kwa ajili ya makundi maalum. Kati ya asilimia hizo 10 imetengwa mahususi kwa ajili ya vijana kuwapa fursa za kiuchumi. Na hizi ni zabuni za nchi nzima, na tayari utekelezaji wake umeanza kutekelezwa katika halmashauri zetu, kuhakikisha kwenye kila halmashauri kuna kuwepo na asilimia hizo, kwenye kila idara, wizara na taasisi mbalimbali panapokuwepo na zabuni kuwe na 30% ya makundi maalum, na kati ya hizo 10% kwa ajili ya vijana. Serikali kupitia mamlaka za serikali za mitaa Imepitisha sheria ambayo sasa imeongeza 5% kwenye ile iliyokuwa 10% kwenye ile 4 4 2 10%. Sasa kutakuwepo na asilimia nyingine 5 ambayo yenyewe itapelekwa kwenye ujenzi wa miundombinu. Na tumesema pia mbali na ujenzi wa miundombinu, kama hakuna eneo la kujenga hiyo miundombinu, inaweza ikatumika pia kufidia ama kwa lugha rahisi kununua eneo kwa ajili ya kujenga miundombinu ya kufanyia hizo biashara. Kwenye wale vijana niliowatembelea hawakusema kuhusu mitaji kama changamoto, walisema hiyo wanashukuru serikali wamepata mikopo hiyo, lakini changamoto yao ilikuwa eneo la kufanyia hizo biashara. Serikali imebadilisha sheria na kuongeza 5% ambayo italenga kupata maeneo ya kufanyia biashara ama kujenga miundombinu ya kufanyia biashara. Lakini kwa ukubwa wake pia serikali imebadilisha sheria ambapo sasa imeondoa sharti lililokuwa likitaka kwenye zabuni miradi mikubwa mikubwa kwa ukubwa wake kufanywa na wageni, na kwamba Watanzania wanaweza wakashiriki kwenye local content ama subcontractors. Sasa Mtanzania anaweza akawa lead contractor kwenye mradi na yeye akaajiri wageni waweze kumsaidia katika mradi huo. Jambo hilo linategemea vijana wetu wafanye hizo shughuli, na kwa ubunifu tunaouona, hili ni jambo ambalo linawezekana. Mara nyingi mwanzo huwa mgumu, lakini baada ya muda kadhaa tutakuwa na sekta binafsi iliyo imara na iliyojengwa na vijana wa Kitanzania. Na mimi nitaunga mkono Ofisi ya Rais Maendeleo ya Vijana kwa maandalizi haya ambayo waliyafanya ya kuwapa hawa zawadi hawa vijana. Na mimi nitawaunga mkono Mheshimiwa Waziri. Hawa vijana wamefanya kazi nzuri. Niliambiwa wale ambao walioshiriki wote 10 bora wamepewa, wale 7 watapata milioni 3 3. Basi nitajaziliza milioni 2 2 ili waondoke na kitita cha 5 5. Na hao watatu nimeambiwa wamesafiri toka mbali, basi wenyewe kwenye vitita vile walivyovipata vile wakatekelezee mradi, mimi nitawapatia nauli tu ya milioni 5 5.
Na sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba upokee tuzo maalum na ya heshima kabisa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo wizara, waratibu wanatambua mchango wake muhimu na mkubwa na wa thamani sana katika kufikia siku ya leo kwa uanzishwaji wa shindano hili. Hivyo tunaomba upokee tuzo ambayo inatolewa na mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya shindano la vijana Uchumi Challenge kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wewe ndio utapokea Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa niaba yake Mheshimiwa Rais. Karibu sana mwenyekiti na katibu wako mje mumkabidhi Mheshimiwa Waziri Mkuu tuzo hiyo ya heshima ya kutambua mchango wa Mheshimiwa Rais. Karibu sana, tumkabidhi Mheshimiwa Waziri Mkuu sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Na ikipendeza wote tuinuke sasa, tupige makofi mengi sana wakati tuzo hiyo ya Mheshimiwa Rais ikiwa inatolewa.
Safari ya Dira ya Taifa ya mwaka 2050 ya kujenga taifa lenye uchumi imara, jumuishi na shindani inaanza na vijana kwa kuwapa fursa ya kuonyesha Na kutumia ubunifu na vipaji vyao na kuwatengenezea mazingira wezeshi ya kutimiza ndoto zao wakijenga taifa lao.